Habari, jina langu ni Maotora Makweba na hii ni screencast ya pili ya command line interface. Katika screencast ya kwanza tumeweza kuongelea kuhusu faida za kutumia command line interface na kulinganisha na GUI au graphical user interface. Sijui kama niliongea kirefu chake. Well, ukiangalia katika hizo faida ni nzuri, ila kama hujaweza kuitumia haitakuwa na faida sana kwako. Katika hii screencast ya pili unaweza ukaangalia command nne, nimeandika command nne ambazo zinaweza zikachukua muda mzuri wa sisi kuweza kuelewa njia ya kuanza na kuitumia hii command line language, command line interface language. Tunaweza tukatumia neno language kwa maana yenyewe ni lugha ambayo iko specific na unaweza ukaitumia. Kitu cha kwanza cha kuongelea ni kwamba point ile ile kwamba nitakuwa naongea kwa lugha ya Kiswahili muda mwingi, ila kuna maneno ambayo nitakuwa nayataja kwa Kiingereza ambayo inaweza ikawa ni practice professional au unprofessional, ila kwa kuwa sababu ya hii screencast ni kufundisha command line language, command line interface language, basi itakuwa ni vizuri kwa mimi kutumia lugha yoyote ambayo itaweza kuwa rahisi zaidi kuweza kukufikishia ujumbe na kukufikishia lengo kubwa liweze kutimia la hii tutorial. Well, tukianza kuongelea command line language, command line commands, command line language ni language ambayo unaandika commands katika program ambayo inaitwa terminal emulator, ambayo hii terminal emulator au commands emulator katika window unaweza kuna ziko mbili za aina mbili. Kuna moja ambayo, samahani, kuna moja ambayo inaitwa cmd.exe na kuna nyingine ambayo inaitwa PowerShell. CMD, PowerShell probably na yenyewe ni .exe kwa maana ni executable. Exe inamaanisha executable, ni extension. Sio mara nyingi utaiona extension. Kama umeallow kuona extension kwenye window utaziona, kama hauja allow hautaziona. Well, hii terminal emulator au commands emulator katika window inaitwa CMD au nyingine ambayo inaitwa PowerShell. Hizi unaweza ukazipata katika ukafungua start screen yako, start menu yako na ukaandika CMD katika window au ukaandika PowerShell, na hii yote italeta kitu hicho hicho ambacho unakitafuta, ambao ni terminal emulator. Ila kuna vitu ambavyo PowerShell imekuja kuweza kufanya zaidi ya CMD, na ni vizuri sana, na mimi nitakushauri sana kama ukiweza kutumia PowerShell, kwa maana commands nyingi ambazo mimi nitakuwa nazirun zitakuwa zinafanya kazi vizuri zaidi kwenye PowerShell zaidi ya zinavyofanya kazi kwenye CMD. Na muda mrefu ambao utaendelea kutumia, utakuwa unaendelea kutumia PowerShell zaidi ya CMD, kwa ajili Microsoft ya I mean, Windows 7 ilikuja na PowerShell, nadhani ndo window ya kwanza kuja na PowerShell, XP haikuwa nayo. Kwa unaweza ukaona kwamba hiki ni kitu kipya, ila CMD imekuja toka muda wa DOS, toka muda ambao watu walikuwa wanatumia kompyuta bila mouse au walikuwa wanatumia tu kuandika commands katika kompyuta, walikuwa wana navigate kwenye mafile, yani kutembea katika mafolders tofauti. Kuna kama unavyoenda folder la videos, then tuseme downloaded videos, then YouTube videos. Katika hii CMD ilikuja toka enzi hizo ambayo ilikuwa wanatumia DOS. Na hii disk DOS, disk operating system nadhani. Yeah, DOS walikuwa wanatumia CMD na ni ya kitambo na imekuwa ikiongezewa vitu na kupunguzwa vitu, ila mpaka sasa hivi Microsoft wameweza kutoa PowerShell ambayo naweza nikakushauri ni emulator nzuri zaidi ya kutumia, na imekuja na features nyingi ambazo ni nzuri zaidi ya kutumia CMD. Ila mimi natumia Linux Ubuntu, na katika hii tutorial nzima nitakuwa naendelea kutumia Linux Ubuntu, ila na command za Linux zinatofautiana na command za kuna tofauti, baadhi ya command za Linux zinatofautiana na command za Windows, na ndio maana mimi nikainstall Wine ambayo ni program inayo, Wine ni kirefu nadhani cha Windows Emulator ambayo inakuruhusu kuweza kurun program za Windows katika Linux environment, na mimi nimeweza kuinstall Wine ili Kwa purpose kubwa au kazi kubwa ya kuweza kutumia terminal emulator ya Windows kuweza kudemonstrate jinsi ya command zinavyoweza kufanya kazi kwenye Windows nikiwa kwenye Linux. Ila tutaweza kufanya vizuri tu, na mpaka sasa hivi nimeweza kudownload tu ya CMD ambayo ni inakuja na Wine, version ya Wine, ila PowerShell bado inanisumbua na napata error za ajabu. Ila nikiweza kuinstall PowerShell nitakuwa natumia PowerShell kwa maana itakuwa ni njia rahisi. Kama unatumia Windows na hauna PowerShell, unaweza ukafungua CMD na utaweza kufuatilia hii course vizuri, au unaweza ukaamua kwenda Google na itakuwa ni vizuri zaidi ukadownload maybe how to install PowerShell au ukasema download, maybe download PowerShell. Yeah, kati ya hizo search zinaweza zikakupa matokeo mazuri ambayo unaweza ukapata PowerShell emulator. Pia kama uko katika Linux, unaweza ukaenda katika start menu then ukaandika terminal ambayo itakuletea terminal ambazo umeziinstall katika kompyuta yako. Mimi nimeinstall terminal za kutosha hapa naona, na kuna zingine ambazo hazija display, ila hamna neno katika hii screencast na nyingine nyingi nitakuwa natumia terminal, default terminal ambayo imekuja na Linux ambayo ni hii. Na hiyo kama una hiyo unaweza ukafungua na itaweza kufunguka. Kama una operating system ya Mac pia unaweza ukajoin na sisi, kwa maana mimi natumia Linux. Command zote za Linux at least nyingi au zote nyingi sana zinafanya kazi katika Mac OS X, kwa ajili wote wako chini ya baba mmoja Unix, ambaye command nyingi zimetokea, zimezalishiwa huko, kwa ziko common katika environment zote mbili. Kwa baada ya kusema hayo, tunaweza tukaanza kwa kuangalia kama umeshafungua command yako kwa window, pia unaweza ukabonyeza Control R katika window na itafungua dialog box, ambayo ndani ya hiyo dialog box unaweza ukaandika cmd.exe uka enter ikafunguka, au ukaandika cmd peke yake uka enter ukafunguka, au nadhani unaweza ukaandika PowerShell pia uka enter ikafunguka. Hiyo ni kwa kama wewe unatumia Windows XP, nadhani ndo utakuwa hauna start menu. Na basi kama ni hivyo, option kubwa ambayo unayo ni kuandika tu cmd na yenyewe ndio itafunguka, kwa maana PowerShell hautakuwa nayo by default, na hata ukiwa nayo ukishai download utaweza kuweka icon yake katika desktop na itakuwa rahisi zaidi kuifikia. Baada ya kusema hayo, tunaweza tukaangalia command ya kwanza ambayo tunaweza tukairun katika window na ambayo ni iko common pia katika Linux shell ambayo terminal ambayo inaitwa echo. Echo inachofanya inachukua argument ambayo inafuata. Argument ni maelezo ambayo inapewa command au ni information ambayo command inapewa. Hizi information huwa zinapasiwa katika standard in ambayo hizi information ambayo inaitwa arguments huwa zinapasiwa kwenye standard input ya command ambayo umeipa, ambayo command ambayo tumeipa sasa hivi ni echo, ambayo echo inachukua standard input ambayo tunaipa katika argument, ambayo ni tunaweza tukaipa yoyote hello world. Then hii standard input inachukuliwa na echo, na echo inachofanya inachukua chochote ambacho unakipa katika standard input na yenyewe inakitoa katika standard output. Standard input ni input stream ambayo inachukua vitu kutoka vitu ambavyo unaipa. Inaweza ikawa ni neno kama hili, na inaweza ikawa ni kitu kikubwa zaidi. Kitu chochote unaweza ukaipa, yenyewe inakichukua afu inakifanya kutokana na maelekezo ya hiyo command inachofaa kufanyia. Ila katika hii command yetu ya kwanza ambayo ni echo, yenyewe inachukua argument ambayo inaipa katika standard input na inaitoa katika standard output, ambayo tunaweza tukaona standard output ya hii hello world ni hello world. Iko basically yenyewe inachofanya inachukua tu hilo neno then ina redisplay tena hilo neno katika standard output. Ni hicho tu ambacho inafanya. Pia tunaweza tukaangalia echo katika Linux yenyewe inafanya hicho hicho ambacho ni inachukua neno au argument, inachukua argument ambayo unaipa katika standard input na ina display katika standard output. Na standard Input na output, watu ambao wanatumia programming sana huwa wanaweza wakawa wameiona kwamba inarepresentiwa katika standard IO, au kama umewahi kuona sehemu yoyote kitu kimeandikwa something.io, huwa wanamaanisha dot, wanamaanisha input output. Katika kompyuta kama umewahi kuona kitu chochote ambacho kimeitwa tu IO, huwa wanamaanisha input output, ambao ni streams ambazo zinatumika kwa asilimia kubwa. We huwa unaweka kitu kwenye kompyuta au unatoa kitu kwenye kompyuta, ambacho ndio kitu mara nyingi huwa tunafanya. Baada ya kuona hiyo kitu, tunaweza tukaongelea pia kwamba katika hizi arrow keys zako katika keyboard yako, kuna hizi arrow keys ambazo ni mishale, hizi buttons zenye mishale, mshale wa juu, kushoto, kulia na chini. Unaweza ukabonyeza mshale wa juu na ikakuonyesha kwa command ambayo umetoka kui run muda huo, na hata tunaweza tukaibadilisha hii command then tuka enter, imebadilika, imeandika hello world bila d. Na tukibonyeza mshale wa juu unatuonyesha command ambayo tumetoka kui run muda huo, na hata tukibonyeza tena mara ya pili inatuonyesha command iliyotoka tena kurun kutoka hiyo ya nyuma yake tena. Kama tungekuwa na nyingi tungeweza kubonyeza mshale wa juu na ingetuonyesha zaidi na zaidi na zaidi. Well, kitu kama hicho kipo pia hata katika Linux, kwamba tunaweza tukabonyeza huo huo mshale wa juu kama unatumia Linux, unaweza kuona, unaweza ukabonyeza mshale wa juu na inakuonyesha, itaendelea kuonyesha. Kuna kitu naandika hapa ambacho yeah, kwa inaweza ikakuonyesha, then tukibonyeza juu tena wa juu inaweza ikatuonyesha command ambazo tumezirun baada ya muda huo, baada ya muda na kila baada ya muda. Baada ya hapo tunaweza tukaangalia command ya CLS katika window ambayo inaitwa clear screen katika ni clear screen. Function yake ni ku clear screen kama inavyosema. Baada ya mtu kurun command zako zikajaa katika screen, au baada ya kurun command moja na ikajaza vitu screen yako ikajaa na una prompt kako chini, na nikisema prompt namaanisha hii inayo blink hapa pap pap pap. Hii ni prompt yetu. Ili kupata prompt ambayo iko clear, unaweza ukaandika CLS na yenyewe ina clear screen na inakurudisha juu, inasafisha kila kitu ambacho kilikuwepo na inarudisha prompt yako mwanzo kabisa. Na hata tunaweza tukaangalia huku katika Linux, sorry, huku katika Linux clear screen yetu inatambulika kwa command ya clear. Tunaweza tukaanza kuona tofauti kati ya Linux commands na Windows commands. Zinaanzia hapo kwamba clear screen ya huku ni CLS na clear screen ya huku ni simply clear, ambao ukienter na yenyewe inasafisha screen yako yote. Ila kuna tofauti nyingine zaidi ya tofauti ya maneno. Katika clear screen ya window inachofanya ni inafuta kila kitu ambacho kimeandikwa na hata scroll bar yako inakuwa imerudishwa mwanzo. Ila tunaweza tukaona scroll bar yetu katika Linux ipo chini kidogo hapa, ambayo tunaweza tuka scroll juu tukaanza kuona command zetu ambazo tumezirun. Kwa basically inachofanya ni inapeleka tu prompt screen yako juu na inapeleka, ina squeeze maneno yote, command zingine zote juu. Sijui kwa nini command line ya window emulator ya command line ya window haifanyi vitu kama hivyo, ila hivyo ndivyo clear screen ya window na ya Linux zinatofautiana. Well, pia naweza tukaongelea kuhusu kutunza emulator hizi mbili tofauti kutunza command. Tunaweza tukaangalia kwamba Linux inatunza command hata ukiclose hii screen yako, kwa maana hapa bado tukibonyeza ile mshale wetu wa juu unatuonesha command ambazo tumetoka kuzirun, ila ukiclose window yako na ukafungua window emulator nyingine, sio tu mimi naitumia Wine kurun hii command prompt, ila hata mtu ambaye unatumia window kurun command prompt yako, command prompt emulator yako, ukiclose unakofungua, ukibonyeza arrow key za juu hautapata command nyingine kwa sababu haitunzi command ambazo umerun. Ila Linux on the other hand yenyewe inatunza command zake katika file inaitwa, I think inaitwa bash history. Okay, bash history dot bash history, yeah, ambayo inatunza katika home folder lako. Na baada ya kuyasema hayo, kwa maana inamaanisha kwamba katika Linux unaweza baada ya kurun command unaweza ukabonyeza mshale wa juu na ukakuonyesha command nyingi ambazo umetoka kuzirun zaidi ya Window uki close na ukifungua haionyeshi kingine chochote. Baada ya kuongelea hiyo command, tunaweza tukaangalia commands mbili ambazo zinakusaidia kwenye kunavigate au kwenye kutembea kwenye mafolda yako kutoka kwenye folder jingine kutoka kwenye folder hili na kuweza kuangalia vitu vilivyopo ndani ya hilo folder. Tunaweza tukaangalia command ya kwanza kati ya hizo mbili ni command ya kuangalia vitu vilivyopo ndani ya hilo folder, then tujue command ya kuhama kutoka folder moja kwenda folder nyingine. Kwa ajili fikiria hivi kidogo kwamba kama umefunga macho hauwezi ukajua kwamba unaweza kufaa kwenda kwa mlango mwingine, ila kama ukifungua macho na ukaweza kuona milango iliyopo ndipo unaweza ukajua ukachagua mlango upi niweze kwenda. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kuangalia command ambayo inatuweza kutuonesha vitu au mafile na mafolder ambayo yako katika current folder tulilopo. Katika window wameturahisishia sana. Tunaweza tukaona folder ambalo tulilopo, sehemu ambayo tupo katika folder, katika partition ya Z, katika folder la home, katika folder la Maotora. Hii ni path ambayo window ametupa, ambayo pia tunaweza tukaona hata katika Linux wameniandikia niko katika root, then katika folder la home, then katika folder la Maotora. Tutaongelea kuhusu path na file system zaidi katika tutorial zinazofuata. Hii ni tutorial introduction, naweza nikakuonyesha tu hizi folders zinazofanya, hii commands zinazofanya kazi. Basi tunaweza tukaangalia tukisema dir inatuonyesha vitu contents ambazo ziko ndani ya folder hili. Nisipoipa argument yoyote kama nilivyoipa echo, itatuonyesha contents au mafile na mafolder ambayo yako katika folder letu la Maotora, folder la Maotora ambayo liko ndani ya folder la home ambayo iko ndani ya partition Z. Kwa hiyo tukisema dir tuka enter, inaweza tukaona kwamba imeonyesha mafolder kadhaa na mafile kadhaa. Baada ya hapo tunaweza tukaangalia kwamba hii field za kwanza ni rows au ni columns. Okay, column mbili za kwanza zinatuonyesha duration au last accessed date, ni inatuonyesha last access time au last access date duration. Okay, inatuonyesha muda wa mwisho wa sisi ambao tume interact au tumefungua haya mafile au tumeyatumia kwa namna yoyote ile. Inatuonyesha saa, inatuonyesha tarehe, na pia hii column ya pili ya tatu inatuonyesha hii ni content gani. Inatuonyesha kama ni directory. Hapa imeandika dir dir dir, which ambacho inamaanisha ni directory. Katika ulimwengu wa terminal, katika ulimwengu wa command line interface, directory ni sawa sawa na folder, ni sawa sawa na kusema folder. Kwa hapa inavyoweza kutuonyesha dir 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 ni kifupi cha neno directory ambayo inamaanisha kwamba haya ni mafolder, na hapa haijaandika dir, imepacha blank, ila kuna vitu ambavyo ni kama hii examples.desktop, image magic, this version amd64.deb and live dvd dash amd 64 dash multi-library dash 2014 08, this is August 26.iso. Haya ni mafile tofauti ambayo yako katika folder langu la Maotora, na inaweza kuonyesha mafolder mengine ambayo yanafuatana: videos, temporary templates, something, public, projects, pictures and music. Kwa baada ya hapo tunaweza tukaelewa kwamba hii inatuonyesha mafolder na mafaili ambayo yapo. Mafolder yamerepresentiwa na dir na mafile hayajaandikwa chochote hapa. Kwa hii column basically inasema kama ni dir, onesha dir, kama sio dir ni kitu kingine, sijali kama ni deb au ni ISO au ni desktop, sijali, sionyeshi chochote. That is it. Ila sio kitu kibaya, at least imeweza kutuonesha. Hata hapa kuna folder, kuna hili file la vmrc file.odt na yenyewe halijaandikwa, na hii winetricks na yenyewe haijaandikwa chochote hapa kwa ajili yenyewe sio dir. Okay, kwa mpaka hapo tunaweza tukaelewa kwamba tuna directories chache, ila kuna directories ambazo hazieleweki. Hapa tunaweza tukaona hili directory ya nukta na hii directory ya nukta nukta mbili. Katika watu ambao programming world mara nyingi utakuta watu wanasema nukta wanaita period au nukta mbili na double period, single period na double period. Kwa ukisikia neno period katika programming world, katika ulimwengu wa programming, usishangae au usishtuke, kwa maana ni inamaanisha nukta either moja au mbili au vyovyote ambavyo watakuwa wanaongelea. Kwa hiyo bila kupoteza muda tunaweza tukaangalia kwamba hii nukta ya kwanza inamaanisha nini. Hii nukta ya kwanza inamaanisha directory tulilomo, ina represent directory la Maotora ila bila kulipa jina, kwa ajili Hizi nukta na nukta mbili zipo katika directory zote. Ukitengeneza directory sasa hivi, ukitengeneza folder jipya, linapata hizi nukta mbili tu. Hata usipolipa content yote, yani hata usipoliwekea mziki au chochote, vitu ambavyo litakuwepo katika hilo folder ni hizi nukta mbili. I mean, yeah, hizi nukta tatu, sijui tutasema hizi nukta ambayo hii ya kwanza inamaanisha directory ambalo umo, current directory, na hii nukta mbili zinamaanisha directory up one level, up one directory kutoka kwenye hilo directory ulilopo. Up one directory ni kama ukiwa unatumia, umewahi kutumia WinRAR au umewahi kutumia 7-zip au PowerISO, hizi program ambazo zina interact na file system ku extract vitu kutoka kwenye form fulani kwenda kwenye file system folder, huwa zinaonyesha hizi nukta na huwa zinaonyesha button ambayo imeandikwa, imechorwa kimshale na imeandikwa up one level, ambayo inamaanisha nenda juu one level. Kama uko katika Maotora, folder la Maotora, inamaanisha up one level ni hili folder la home. Kwa hii inachomaanisha ni kutoka folder la Maotora nenda up one level katika folder la home. Na hizi nukta hizi, hii system ya kuweka hivi nukta period moja katika kumaanisha current folder na period mbili kumaanisha folder ambalo liko up one level kutoka kwenye hilo current folder ni universal, ipo hata katika Linux na yenyewe ipo, ila tunaweza tukaiona baadaye kidogo baada ya kuangalia dir na tukiipa argument. Kama unakumbuka argument tulisema ni information ya ziada ambayo inapewa na inapasiwa katika hii command kwenye standard in, na command kama tulivyoangalia katika command ya echo yenyewe ilikuwa inaweza unaipa standard in, yenyewe inachofanya ina print tu katika standard out, ila command ya dir ukiipa standard in yenyewe inachukua na inaassume kwamba aha, hapo unataka ni list mafile ambayo yapo katika directory hii. Kwa ikiangalia kwamba nafaa ni list mafaili ambayo yako katika directory hii, ikiangalia ni directory gani, ni directory ya nukta. Na kama tulivyosema toka mwanzo kwamba directory ya nukta ni inamaanisha current directory, ambao kama hapa tulivyoandika mwanzo tuliandika dir bila argument yoyote, tukasema kwamba bila argument ita list vitu ambavyo viko katika current directory, na ni vivyo hivyo hata ukiwekea na nukta moja ambayo inamaanisha list content ambazo zipo katika current directory itaonesha vivyo hivyo kama ilivyoonyesha mwanzo. Na hapa tunaweza tukatumia njia yetu nzuri ambayo tumeweza kujifunza muda kidogo ya CLS clear screen, na tukaweza ku clear screen yetu. Basi tunaweza tuka list dir tena, then tukaangalia vitu ambavyo vipo katika up one level kutoka folder ambalo sisi tupo, na tunaweza tukaona kutoka katika folder ambalo sisi tupo, of course ni folder la home, ambalo ndani ya folder hilo kuna haya mafolder ambayo tulisema ni universal, yapo katika kila folder, hata katika folder empty ambayo unalitengeneza sasa hivi yatakuwepo, na kuna folder la lost plus found, na kuna folder la Maotora ambalo ndio folder tulilomo, of course, which is very obvious kwamba lazima liwepo hapo kwa ajili ni folder la nyuma yetu, ndio folder ambayo ninabeba folder ambalo tumo sasa hivi. Basi tunaweza tukalist tena dir tuweze kuangalia mafolder ambayo yako ndani ya folder la Maotora. Tuweze kuangalia folder lipi? Okay, tuangalie folder la downloads. Dir downloads. Tunaweza tukaona contents ambazo zipo katika folder la downloads kwa kuandika dir na kulipa hilo folder, kulipa jina la folder downloads, ambalo ndio folder ambayo tumeipa imepasiwa katika standard input na directory command. Aha, umenipa ili folder, unataka ni list vitu ambavyo viko katika downloads, na ikavilist, ambao ndio haya mafaili ambayo yako katika downloads. Hata tunaweza tukaangalia katika downloads, tunaweza tukaona tunaona yale yale mafaili ambayo tumeyaona hapa ya installation nini nini Musa Manyama vimrc files, na tunaweza tukaangalia hizi vimrc files ambazo tunaziona hapo ni zipo katika ni hizi hapa, na yenyewe imeandikwa ni dir, ambalo mara ya mwisho nime access ni huu muda. Basi tunaweza tukaangalia downloads and Musa Manyama vimrc files, then tumeweza kulist Contents ambazo zipo katika directory Musa Manyama vmrc files. Okay, kwa baada ya kuongea hapo, unaona nimeweka symbol ambayo haujaizoea au sijaiongelea ambayo ni backslash. Hii symbol inaitwa backslash na ni ambayo iko juu ya enter yako kama unatumia sijui ni keyboard mpya kuna au keyboard tofauti tofauti. Kuna keyboard ambazo hii ipo katika upande wako wa kushoto huku karibu na herufi A, chini ya chini chini hapa karibu na herufi A, karibu pembeni ya herufi ya shift, karibu ya button ya shift ipo hii backslash. Hii backslash ina represent folder, ina represent kwamba hili ni folder na hili ni folder jingine, basi yanatenganishwa na hii backslash kwamba toka folder hili ingia folder hili, na hiyo inaweza ikaturahisishia zaidi. Hata tunaweza tukaangalia kwamba kama tukitengeneza hapa new folder tukaita Tola, then hapa tukasema tena ingia kwenye folder la Tola, then tunaweza tukaingia, tunaona kwamba tumeingia katika, tume list. Okay, this is better. Tume list contents ambazo zipo katika downloads Musa Manyama Tola, na tumeweza kuona imeweza kutuonesha, inasema directory of Z home Maotora downloads Musa Manyama vmrc files then Tola. Na kama nilivyoongelea kwamba hata ukitengeneza folder kwa mara ya kwanza bila kitu chochote litakuwa na hizi directory, na of course hizi directory hazina bytes zozote, ni very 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 slight directories. Yeah, baada ya kusema hayo, naona nimeongea vizuri na mengi kuhusu directory command kwa ilivyo katika window. Na tukiangalia directory command ambayo ina list contents za directory katika Linux inaitwa ls, ambayo ls na yenyewe inafanya vitu vile vile ambayo directory command inafanya katika command, katika directory command inafanya katika window, na ila yenyewe tu tofauti yake inaitwa ls, list contents, I don't know, list, na hisi inaitwa list tu, list the stuffs, the folders and the files. Yeah, kwa unaweza tukaangalia list, ila ikiwa peke yake haituoneshi yale mafile, haya mafile ya nukta na nukta mbili kama directory command ya kwenye window inavyotuonesha, ila tunaweza tukaangalia hapa inatuonesha mafaili ambayo, mafolder ambayo yapo katika Musa Manyama vmrc files, ambao kwa ajili kuna file, ila huku haikuonesha chochote kwa ajili hapakuwa na chochote, na yenyewe haionyeshi hizi. Ila nahisi tukiangalia kwa hivi, then Musa Manyama, op, okay, nimekosea, vmrc files, okay, then Tola. Yeah, tukiweka na hii option ya la, then tunaweza tukaona haya mafile ambayo yako hidden by default, ambayo ni haya mafile ambayo mafolder ambayo tumeongelea, la back, la current folder na la up one level folder. Basi tunaweza tukawa tumeona vizuri kuhusu listing command inavyofanya kazi kulinganishwa na directory command ambavyo inafanya kazi. Ila hizi content ambazo nimezipitisha hapa, e dash la ni contents ambazo zinamaanisha ni contents ambazo zinaitwa options, ambazo hizi huwa zinachofanya ni zinakuwa kama switch au zinaweka addition information ukiachana na arguments zenyewe, zinakuwa switch ambazo zinakuwa ni switch specific kwa kila command, ina switch zake tofauti, na hizo switch tofauti zinafanya kazi kwenye hiyo command tu kuifanya iwe specific juu ya jambo fulani. Kama hapa ilivyo tulivyokuwa tukiandika ls peke yake, ilikuwa inaweza ika list mafile, ilikuwa haionyeshi chochote kama hamna content, haikuwa haionyeshi hizi nukta mbili, ila tumeweka dash a imeweza kutuonesha hizi nukta mbili, na tuliweka dash la iliweza kutuonesha hizi nukta mbili, haya mafolder yenye nukta mbili, ila katika form ya tuseme vertical, form ya mlalo, mnyanyuko, sijui, katika form hiyo ambayo ni nzuri, inaweza ikaonekana zaidi vizuri. Well, baada ya kusema hayo, tunaweza Tukaangalia katika command ya mwisho ambayo ni cd, ambayo ni change directory. Change directory kama unavyojua tulivyoongelea command yetu ya directory listing dir, na tukaongelea kwamba directory ni mafolder. Unaweza ukapata picha kwamba change directory inachomaanisha ni badilisha directory kutoka directory moja kwenda nyingine. Kama umewaza hivyo uko sawa. Kutoka directory moja kwenda nyingine tunatumia command ya change directory ambayo ni nzuri kuambia kwamba iko universal katika hizi platform mbili, katika Unix na Windows platform. Change directory iko common. Kwa hiyo unaweza kusema change directory to nukta, which kama tulivyoongelea kwamba nukta inamaanisha the current directory you are in, kwa ambayo ni directory ambayo tumo ndani yake. Kwa hiyo ukisema cd nukta haitaenda popote, itabaki pale pale. Ila ukisema cd nukta nukta, ambayo tulisema ni directory ambayo iko up one level, ukisema cd nukta nukta, unaona imekurudisha katika folder la home, imekurudisha nyuma folder moja. Na unaweza kusema dir bila argument yoyote, na sasa hivi unaweza ukaona kwamba kweli umehama, ukisema dir ambayo inakuonyesha vitu ambavyo viko ndani ya folder hilo, kama hujaipa argument yoyote, inakuonyesha mafolder ambayo ni mafile na mafolder ambayo upo ndani yake, na umeweza ukaonyeshwa mafile na mafolder ambayo yapo katika directory uliomo. Na ni vivyo hivyo hata huku pia na yenyewe tunaweza tukaona na yenyewe inatuonyesha haya mafolder ambayo ni lost plus found. Kama kawaida sijaweka ile dash a ya kunionyesha vitu ambavyo mafolder ambayo yako hidden, kwa haijanionyesha haya, imenionyesha tu haya mafolder lost and found. Na pia tunaweza tukaona kwamba hii ls command ina utofauti mdogo mwingine ambao mafolder inayapa color tofauti na mafile, na hiyo tu ndio tofauti, ina utofauti mzuri mkubwa mzuri ambao list command inafanya katika Linux. Na hii sio option ambayo inakuja by default. Tutaangalia baadaye jinsi gani unaweza ukaweza kucolorize output zako tofauti ili kuweza kukupa differences nzuri ambazo mtu unaweza ukawa unazihitaji kwa muda fulani. Kwa basi tunaweza tukaangalia tukisema cd Maotora, of course ni folder ambayo liko juu yetu, tunaweza tukaingia katika hilo folder na tunaweza kusema dir tukaweza kulist vitu ambavyo viko katika hii folder ambalo tumo, na tukaweza kusema cd now, tukasema downloads, then tunaingia katika downloads, tusema dir, tunaonyesha mafolder ambayo yako katika dir, then ambayo yako katika downloads, sorry, then tukasema cd musa manyama .vim rc files, then tukaandika tena dir na tukaweza kuona mafolder ambayo yako ndani ya folder tulilomo. Kwa ajili tunatumia cd sasa hivi kubadilisha, kuchange directory. Vivyo hivyo na tukasema humu humu pia tukasema cd musa manyama.vimrc files, then tukasema ls na tukaweza kuona contents ambazo ziko ndani ya folder tulilomo. Kwa mpaka sasa tunaweza tukatumia hizi nukta nukta mbili vizuri na tunauelewa mzuri tu jinsi ya kutumia hizi nukta nukta mbili na moja kunavigate katika sehemu ambazo tunataka kwenda. Mpaka sasa tunaweza tukazunguka katika mafaili tofauti tofauti. Nimekumbuka kitu kimoja. Unakumbuka muda ambao niliongelea tulikuwa tunaenda niliongelea hiki kitu, tulikuwa tunaenda kutoka kwenye folder moja, nikasema kutumia hii command, I mean hii symbol ya backslash. Hii backslash pia tunaweza tukaitumia kwa maana ina represent folder moja kwenda jingine. Kwa hapa tunaweza tukasema nukta nukta cd nukta nukta ambayo itaenda back, itaenda kwenye downloads, then tunasema najua ile ni folder, then nenda tena nyuma folder moja kwa ajili tukilist dir dir, then tukasema nukta nukta, inatuonyesha mafaili ya hiyo directory na inatuonyesha hata hizi inatuonyesha kwamba hii directory, okay, hii screen ni ndogo, turudie tena dir nukta nukta, inatuonyesha hata haya mafolder ambayo yako katika file folder la downloads, kwamba na lenyewe lina haya mafolder la nukta na nukta mbili, na tulisema yako universal katika kila screen. Basi tunaweza tukaona Kwamba tukisema cd nukta nukta, ambayo inamaanisha kwa ajili vmrc na lenyewe lina folder la nukta nukta, lina folder la nukta nukta mbili. Tunaweza kusema cd nukta nukta ambayo inamaanisha tumeenda nyuma level moja. Kwa hiyo tumetoka katika vmrc tumeingia kwenye downloads, then tukasema space then nukta nukta. Kwa hiyo umetoka kutoka kwenye downloads ingia katika folder la Maotora. Kwa ajili tunatumia symbol hii ambayo ina represent folder. Kwa cd folder la nyuma, najua hilo ni folder, then ingia tena kwenye folder nyingine la nyuma, na tuki-enter tunaweza tukaona kwamba tumerudishwa katika folder yetu na Maotora. Na hivyo ndivyo tunavyoweza kutumia hizi nukta kwa usefulness. Na pia tunaweza tukaona kwamba hii backslash symbol katika Linux haitumiki kama unavyoweza kutegemea kwamba yenyewe inatumika ku represent mafolder. Unfortunately, ku represent mafolder katika Linux tunatumia forward slash symbol, ambao forward slash symbol ya kwanza katika Linux file system inamaanisha root. Nitakuja kuongelea kuhusu file systems baada ya muda, ila forward slash katika Linux inamaanisha root, na ni sehemu ambayo hatupo sasa hivi. Sasa hivi tupo katika home, na tunachotaka twende, tunataka twende katika folder la downloads, na tunaweza tukaweka hii slash ambayo inamaanisha baada ya downloads tunataka twende kwenye folder gani, ila cd downloads, then baada ya slash ambayo inatuonyesha kwamba ni folder, tunaingia kwenye folder la vmrc files. Kwa katika haya mafolder kama tulivyoongelea, yenye hii forward slash katika Linux ndio ina represent mafolder. Tunaweza tukasema hata pia forward slash then forward slash nukta nukta mbili, ambayo na hii ita represent kwamba nenda nyuma, then najua hilo ni folder, nenda nyuma tena, na tunaweza tukarudi pale pale ambapo tulikuwepo katika home folder letu. Yeah. Baada ya kuongelea hayo, tunaweza tukaongelea kwamba jinsi gani Linux inatambua this backslash. Linux inatambua hii backslash kama inaongelea kwamba ni ignore character, ni character ambayo inasema ignore kitu hiki kinachofuata na pass, tumia hii content yote kama ilivyo. Kama tulivyosema, ukituma command inaipass kwenye standard input. Okay, inaipass kwenye standard input ya hii command. Ila kabla ya hapo, Linux terminal huwa ina special character zake. Tuseme special character ambazo huwa zipo na tunaweza tukaziongelea baadaye ni kama hii ni wildcard au space pia ni special character. Tuseme kama mfano kuna folder ambayo nilitengeneza hapa kabla linaitwa something, ambayo hii something ina space hapa katikati. Hii space hapa katikati, kama unataka uingie katika folder ya something utasema cd some, then utaweka hii backslash, ambayo backslash inasema ignore this space, ignore his space, kwa maana usipo ignore his space ita treat kwamba some ni folder moja independent, ambao ikitaka kuingia itagoma kwa ajili hamna folder la some, kuna folder la something, hadi uandike jina lote ndio itaweza kuelewa. Hii mpaka sasa hivi ninachofanya hapa ninafanya word completion, na tunaweza tukiachana na hii tukaweza kuangalia katika terminal nyingine, terminal yangu nyingine. Okay. Tunaweza tukaangalia tukisema ls, tunaweza tukaona haya folder, ili folder la something. Nadhani hii haitafanya word completion. Tunaweza tukasema some, umeona haifanyi word completion na siwezi kuona ni nini iko hapo, na nikisema something itasema there is no such file as some, no such file or directory. Kwa hapo inabidi tutumie some then to escape his space character, then ndo tuseme thing, ana itaweza kuelewa kwamba unaongelea something. Au unaweza ukasema cd ukaiweka katika quotation then ukasema something, then hapo na yenyewe itaelewa kwamba you're talking about something. Kwa jinsi terminal ya Linux inavyoelewa backslash ni tofauti kidogo na terminal ya window inavyotumia backslash. Ila pia unaweza kusema okay, kwa jinsi gani mimi ninaweza nikaingia katika hilo folder la something nikiwa katika window. Katika window unaweza ukaingia katika folder Ambalo lina space katikati. Folder la something liko wapi? Yeah, hili hapa. Folder ambalo lina space katikati, kwa kutumia unaweza ukaangalia hata na window something, window imeweza kuingia, imechukua hii lote, imeassume kwamba yote ni argument nzima, hili sio folder nusu nusu, na imeweza kuingiza kote. Nikasema hii ni njia smart ya window ambayo nimeweza kuiexperience kwa sasa hivi, kwa maana of course mtu kama unataka ucd, sidhani kama unaweza ukasema cd desktop then cd downloads. Okay, that is just weird. Iko ni kitu cha ajabu. Okay, ngoja tuangalie. Okay, hii inasemaje? Cd desktop, desktop then cd downloads. Okay, umeona imeingia tu kwenye desktop. Inabidi treat hivyo. Kama inaweza ikafikiria hivi inavyofikiria, basi ilifaa to some point iweze kuelewa kwamba una pass in string moja no matter the spaces, yani unaongelea tu folder moja kwa ajili, of course inaingia katika folder moja, haingii katika mafolder mawili, hauwezi kaingia katika mafolder mawili. Window, kati ya vitu smart nimeweza kuviona leo katika window ni kwamba inaelewa kwamba hii space haimaanishi chochote, inamaanisha ni space katika jina la folder, ila kwamba sio space kwamba unataka uingie katika mafolder mawili tofauti, which is true na ambayo ni fact kwamba huwezi ukaingia katika mafolder mawili tofauti. Hata hii inayogoma bado na yenyewe haiwezi kuingia katika mafolder mawili tofauti. Okay, baada ya kujua faida za window na Linux, baada ya kujua tofauti na kujua commands nne ambazo zinaweza zikakusaidia ukaanza kufurahia command line yako na kuweza kuijua hii tool mpya, unaweza ukaanza kuitumia command line yako vizuri sasa, na unaweza ukaanza kuitumia kwa kunavigate kutoka kwenye folder nyingine kwenda kwenye folder nyingine, na ni vizuri uwe una practice kutoka kwenye folder nyingine kwenda kwenye folder nyingine, na baada ya muda tutaanza kuongelea jinsi ya kufungua mafaili tofauti, jinsi ya kuplay mziki au jinsi ya kufanya nini. Kitu cha kuongelea cha mwisho ni unaweza window yangu kwa maana nimeifungulia katika Wine inagoma, ila katika window ukiwa hapa na ukawa unataka ulist mafolder au mafaili ambayo yapo ndani ya hii directory ya Maotora, unaweza ukabonyeza tab, au ukiwa umeandika command labda cd downloads then umeishia down, then hamna folder lolote ambayo labda inaitwa download, then kuna folder ya downloads, kuna folder tu moja ambayo inaitwa downloads. Ukibonyeza tab itaweza kumalizia hilo folder lote la downloads. Kwa hiyo hauna haja ya kuandika jina kubwa folder kama unalo. Kama unalijua kidogo, unaweza hata ukaanza herufi za kwanza, then ukaanza kubonyeza tab, ita kama yapo mawili labda downloads na download, then ukibonyeza tab itakuuliza ni download, itakuuliza unataka kuingia folder ya download, then ukibonyeza tab tena itakuuliza okay, then unataka kuingia folder ya downloads, kwa maana itakuwa inajaribu kumatch around na character ambazo zipo. Vivyo hivyo nadhani hata katika Linux tunaweza tukasema desktop, then kubonyeza tab inamalizia. Ni effect ambayo utaipata kama unatumia window, command line ya window, na vyovyote utaipata. Ni auto completion, ni effect nzuri ambayo haitakufanya wewe uandike mafolder marefu, those whole folder name. Na pia unaweza ukabonyeza katika window ukabonyeza enter, I mean e tab, na ikakuonesha kama una file imeitwa labda my music, una say lollipop, okay, why not lollipop.mp3, then itakuonyesha kitu kama hiki, then unaweza uka enter na itafungua hilo file la mziki wa lollipop, na utafunguka katika default program ambayo umeiseti iweze kufungua mafaili ya MP3. Kwa hiyo ni effect ya wewe kubonyeza tab, au kama unalo katika hiyo folder unaweza kusema lo, sijui ni loli, okay, lollipop.mp, then ukabonyeza tab yenye itaandika .mp3 na itaiandika ndani ya hizi quotations, na ukienter itaweza kufungua mziki wako. Hiyo ni kati ya vitu utaweza kufungua chochote katika program yoyote ambayo iko default kuifungua hiyo file type. Na file, nikisema file type namaanisha file type kama hili file type la MP3, kuna file type ya kila AV, movies maybe, au MPG au JPEG kwa picha, JPEG au lolote lile, itafungua kwa default program ambayo wewe umezoea kufungulia. Katika Linux nahisi kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea, na Ya hadi kufungua file nadhani sio njia rahisi tu kubonyeza ya haionyeshi. Basi mpaka hapo tumeweza kufika sehemu nzuri. Mtu wa Windows unaweza ukafungua nyimbo zako sasa hivi na ukaanza kuziplay kwa kutumia command line movie, na unaweza ukaonesha hii trick nzuri kwa marafiki zako. Ukipenda hii tutorial, tafadhali naomba ulike, ushare Facebook. Tuna group pia ambalo inaitwa Afrocoders. Nimelifungua ili watu waendelee kutuma tutorial, waendelee kutengeneza tutorial na watu waendelee kushare idea zao kwa tutorial gani wanataka, nini wanataka kujifunza, na nitakuwa kitu kizuri zaidi kama ukicomment mapungufu yoyote ambayo yako katika hizi tutorial ili niweze kutengeneza tutorial nzuri zaidi. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Endelea kutumia command line, practice nzuri itakufanya uweze kuwa sehemu nzuri zaidi. Yeah. Happy Easter by the way. Okay.